Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Hii ni sehemu ya 7 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa ya Duka la Roho. Mwandishi wa simulizi na mtunzi akiwa ni Frank Masai. Mr. Director Owen, nikiwa nimepewa jukumu hili na Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waandaaji lakini pia wasambazaji wa simulizi pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo pia utaendelea kuzipata kupitia wao. Katika sehemu ya 6 tuliishia wakati mkuu wa kikosi cha upelelezi Mr. Marocha akiwa anabishana na bwana Muba Prince Mubarak kumwambia kwamba ampe likizo ya miezi miwili baada ya kupoteza familia yake na ile kesi ya bwana John Lobo aweze kumwachia yeye. Muba akatulia kwa muda, anasema kabla hajarudi kwa yule operator na kuchukua mkanda wenye tukio zima la siku hiyo. Ni hapa inapoendelea sehemu ya 7. Familia yangu ipo? Muba alimuuliza Malocha kabla hajachukua hatua nyingine kutoka ofisini. Nyumba na walinzi wakiwa na familia yao vyote vilipigwa kiberiti. Hakuna ambacho kimesalia, labda majivu. Malocha alimjibu Muba huku uso wake akiutazama mbele na chozi la kiume likamtiririka jasiri huyu upande wa kulia. We'll be fine boss, don't cry. Tutakuwa sawa mkuu, usilie. Muba akamwambia mkuu wake huku akimgongagonga bega lake kumfariji. Baada ya hapo akatoka nje ya ofisi ile na kuelekea kwa Lisa ambaye baada ya kumuona Muba alimkimbilia na kumkumbatia. Upo sawa Muba? Lisa aliuliza baada ya kumwachia. Nipo sawa Lisa, lakini bado sijajua ni vipi Lobo alijua kuwa familia yangu ipo kule. Muba alimuuliza Lisa. Nadhani kuna kitu alikiacha katika mwili wa mwanafamilia wako. Hicho ndo kilikuwa na GPS ambayo inaonyesha popote waendapo. Lisa akamjibu Muba, na hapo Muba akakumbuka kile kibanio kilichokuwa kina sumu hatari kutoka kwenye Yellowstone. Lakini pia akakumbuka maneno ya mjomba wake kuwa alipewa kibanio na kitu kingine ambacho yule mjomba hakumalizia kukisema baada ya Muba kumpora kile kibanio. Nadhani itakuwa hivyo, maana kuna sumu aliivuta wale wenzangu wengine ilitoka kwenye kibanio ambacho nilimpora Husna mjomba wangu, lakini pia Husna alipewa kitu kingine na Robo, nadhani kiliambatana na hiyo GPS. Ila hamna tatizo, naenda likizo ya miezi miwili, lakini sitalala. Nitakutumia sana kukupa taarifa za upelelezi wangu, Muba alimwambia Lisa, na kisha akaongea maneno machache ya kufarijiana kabla Muba hajachukua jukumu la kwenda chumba cha mapumziko kilichopo FISSA. Bado sijaipata mkuu, na familia yote ya Prince Mubarak imeteketea. Ni sauti ya Malocha akiwa anaongea kwenye simu ambayo ilipigwa usiku ule wa saa 5. Alikuwa ni rais wa nchi akiulizia kama ndege imepatikana. Nasemaje, mimi sijali hayo mambo yenu ya kijinga kwenda kukamata mtu mmoja kwa kutumia watu 100 badala ya kutafuta maelezo ya mtu anachokitaka. Nachotaka hapo mimi ni hiyo ndege tu. Jumamosi ijayo rais wa Cuba anakuja, unadhani kuna nini kitatokea kama hiyo ndege haijapatikana? Naitaka hiyo ndege kabla ya Jumamosi. Rais akakata simu na kumwacha Malocha akiwa katika wakati mgumu kuliko nyakati zote ambazo kawahi kuzipitia kimaongezi. Akiwa na hasira za kuweza kufanya jambo lolote bila kujizuia, akatoka nje ya ofisi yake na kisha akaita wafanyakazi wote wa lile shirika. Ondokeni wote usiku, sitaki mtu humu. Malocha aliongea kwa hasira baada ya mjumuiko wa wafanyakazi wake kuja eneo husika.
Lakini mkuu, si ruhusa kuondoka usiku. Mfanyakazi mmoja alikumbusha sheria za shirika lao. Nimeshasema lawama zote nitabeba mimi na si yeyote humu. Poteeni haraka kabla sijafanya kitu cha ajabu. Ala! Walimjua Malocha vilivyo, hivyo baada ya kauli ile wakazima vitendea kazi vyao na kwenda kwenye usafiri maalum kwa ajili ya kuwatoa nje ya shirika lile. Sasa shirika lote la kipelelezi likawa limebaki patupu. Hakuna mtu zaidi ya Malocha aliyekuwa analanda huku na huku akijaribu kutafakari hili na lile kuhusu John Robo. Kanishinda huyu mbwa. Sina jinsi, inabidi nimtafute tu. Nadhani nitafanikiwa. Yalikuwa ni maneno ya Malocha akiongea peke yake. Baada ya maneno hayo akaenda moja kwa moja ofisini kwake na kutoa simu ya mezani. Kisha akaifungua na kuweka kitu fulani ambacho kilisaidia watu wasinase maongezi ambayo watakuwa wanaongea kupitia simu hiyo. Halo kaka, Malocha aliita baada ya simu kupokelewa. Vipi Malocha? Jamaa upande wa pili alisalimia. John Robo karudi, Malocha alimwambia yule jamaa wa pili. Mkamateni sasa. Jamaa akajibu kiufupi na kukata simu. Malocha akapagawa kwa kitendo kile cha jamaa. Hakujua atafanya nini ili amshawishi yule jamaa amsikilize. Akatulia kwenye kiti chake akitafakari njia za kumvuta mtu wake amsikilize. Baada ya dakika kadhaa akapata wazo cha kufanya. Akatoa simu yake tena na kupiga namba zile zile. Usinipigie simu tena Malocha, jamaa alisikika akilalamika kwenye simu. Lisa yupo katika hatari ya kuuawa na Robo. Malocha akaongea kwa kifupi na kisha akakata simu. Tuache maongezi hayo, twende nyumbani kwa Lisa. Nyumbani kwa Lisa. Alifika mida ya usiku sana na kukuta ishio nao wamekwisha lala. Akafungua mlango wa nyumba yake kwa funguo ambazo anazo na kisha akaingia chumbani kwake ambapo alivua mavazi yake ya kazi na kuyaweka pembeni. Akavaa mavazi ya kwenda kuogea na baada ya hapo akaelekea bafuni kujisafi. Dakika 7 za kujisafi zikatimia, ndipo akatoka akijipukuta na kuelekea katika kitanda ambacho analala na mume wake Bwana Gana, jamaa mwenye asili ya Cameroon na Kirusi. Lisa akavuta kipande cha shuka alichojifunika mumewe na yeye akajifunika tayari kwa kutafuta usingizi. Kazi zako vipi? Mbona leo usiku? Gana alimuuliza mkewe Lisa. Kuna matatizo makubwa ofisini, Lisa alijibu kimkato na kutulia kabla ya kushtuliwa na mkono wa Gana uliopita kiunoni mwake na kumgeuza upande wake. Wakawa wakibadilishana pumzi kwa sababu sasa walitazamana. Kumetokea nini? Gana alimuuliza Lisa swali ambalo Lisa alijibu pia kwa kifupi, lakini lilieleza kila kitu ambacho kilitokea. Baada ya maelezo hayo, Gana alimbusu Lisa mdomoni na Lisa naye hakuwa nyuma bali kumpa ulimi kabisa bwana yule mweusi na aliyejengeka mwili sababu ya mazoezi ayafanyayo. Baada ya dakika 5 ni sauti za raha ambazo zilitawala mle ndani. Mabusu motomoto aliyokuwa anayatoa Gana kwenda kwa Lisa hakika alifaa kuitwa pole yenye raha kwa Lisa. Mtoto wa kike akawa hoi kabla hata mshike mshike wa mapenzi kuanza. Gana akazidi kuonesha utundu wake kwenye mwili wa Lisa. Busu la kupitisha ulimi wake huku na huko hadi pale alipohakikisha mwili wa Lisa upo tepe tepe na hoi kwa mambo mazito ambayo si rahisi kwa wasichana wa kileo kuyapokea kwa mwanaume wake. Gana akampa mtoto wa kike ile thamani ya ndoa yake, akampa kile ambacho kiukweli huzidisha hamu ya wapenzi kuwa pamoja na zaidi kuongeza chachu ya penzi.
Lisa akajikuta mwenye faraja mpya baada ya shughuli nzima aliyoifanya na mumewe. Na shughuli kama hiyo ndio hasa iliyomfanya Lisa asimfiche mmewe ambaye alikuja katika wakati mgumu aliyoupitia Lisa. Wakati ambao Lisa alikuwa hana msaada kifikra zaidi ya maumivu tele baada ya kupotea kwa kipenzi chake Frank Masai, na wakati huo anasumbuliwa na baba yake aliyegundua ujauzito wake. Turudi nyuma, miaka kadhaa nyuma. Kuna kumbukumbu moja ya kuikumbuka hapa. Miaka kadhaa nyuma. Lisa, tumbo lako limebarikiwa kuliko wanawake wote katika hii dunia. Wewe ndiye thamani ya moyo wangu. Hakuna Frank bila Lisa, Lisa bila Frank. Ni sauti ya Frank akiwa kitandani pamoja na Lisa ambaye Frank alikuwa akilipapasa tumbo lake. Naupenda sana ulimi wako Mansai. Kila mara hunipa faraja ya masikio yangu na kinywa changu. Lisa akamjibu Frank kwa sauti ya mahaba na kumwongezea busu zito lililoenda sambamba na kumbate la kushiba. Lisa, nahitaji tumbo hili libebe kiumbe changu. Upo tayari? Frank alimuuliza Lisa baada ya muda mchache wa kumaliza mahaba yao. Nakukaribisha Mansai. Sitajutia maamuzi yangu. Wewe ndiye kila kitu. Maneno haya yalimtoka Lisa akiwa kitandani kwa Frank kipindi wapo chuo kikuu mwaka wa kwanza. Mapenzi yao yalianza tangu sekondari na muda huo yalikuwa yameshashamili kama maua yaonayo asubuhi au ndege wa anga waonapo jua likichomoza. Asante Lisa, nategemea mwaka wa tatu tutatimiza ndoto hii. Frank akaweka nyongeza katika maongezi yao. Anytime Mansai. Thank you dear. Baada ya maneno hayo, purukushani za mahaba zikapamba moto tena na kufanya kitanda cha Frank Masai kilalamike kwa kile kinachoendelea. Miaka miwili mbele, ikawa ndo wanamaliza chuo kama Frank Masai na Lisa wakakutana kimapenzi zaidi, lakini wakati huu walikuwa wana lengo la kusaka mtoto tu. Wiki hiyo wakawa wanakutana kimwili kila pale walipohitajiana. Lisa akiwa anajua wazi ndani ya wiki hizo ndipo anaweza kupata ujauzito. Akawa haishi mgi yake kwa Frank. Na Frank alionyesha ulijali wake kwenye maeneo ya kitandani. Akawa mtu wa kutoa raha kwenda kwa Lisa na Lisa akitoa raha kwenda kwa Frank. Baada ya wiki mbili walihitimu chuo kikuu. Huo ndo ukawa mwisho wa Frank na Lisa kuonana. Babake na Lisa ambaye ni gavana wa jimbo fulani huko Marekani akamchukua Lisa kwa ombi la rais wa nchi na kumpeleka chuo cha mafunzo ya ujasusi. Huko ndipo ambapo Lisa alipata wasaa wa kujifunza mbinu mbalimbali za upelelezi na ujasusi. Lakini kabla ya kuingia katika chuo hicho ilibidi apimwe kwanza afya yake. Hapo ndipo aligundulika na ujauzito wa mwezi mmoja. Baba wa Lisa, Mzee Lindasei, aliumia sana kwa kitendo kile. Ili kuificha aibu yake, akaamua kumtafutia mwanaume mtoto wake amuoe akiwa na mimba ile. Gana Samuel Bokwa, kijana mpole na mtulivu katika mambo yake, anamiliki biashara kadhaa nchini Marekani, Ufaransa, Urusi na Cameroon. Alipotokea marehemu baba yake ambaye ndiye alimwachia urithi wa mali hizo zote. Siku zote katika maisha yake alikuwa ni mtu wa kumsumbua mzee Lindasei kuhusu mtoto wake. Na baada ya baba wa Lisa kugundua mwanaye ana mimba, akamkimbilia Ghana bila yeye kujua na kumwomba amuoe mwanaye kabla hajaenda chuo cha kijasusi. Ghana hakuwa na kipingamizi chochote kwa sababu mapenzi ni upofu. Akamfuata Lisa ambaye tumbo lake bado lilikuwa halijaanza kuchipuka, bali uzuri wake ulizidi maradufu. Ghana akawa boya na bwege kabisa pale alipopewa ruhusa ya kusadifu umbo mwanana la Lisa.
likiwa halina mavazi. Akalichezea wiki nzima kwa mahaba mazito. Mwisho wa yote ukawa ni harusi kubwa kufungwa katika jiji la Dar es Salaam. Lisa alijitahidi kuonesha furaha yake, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na furaha hiyo, kwa sababu baada ya kusikia mkasa ambao Frank na Marocha umewakumba kipindi hicho, mkasa wa jina la Chude Bobo, walikuwa wanatafutwa kama dhahabu machimboni. Itaendelea. Haya, hiyo ilikuwa ni historia fupi ya nyuma kuhusiana Lisa kuwa na huyo mume wake ambaye ndo Ghana. Usikose sehemu ya 8 kuendelea kufurahia simulizi nzuri kabisa ya mapigano iendayo kwa jina la Duka la Roho. Tukutane sehemu ya 8. Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.